Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Ninakuja kwa swali na mada hii inayosema kwamba hivi hawa wanaojiita wahubiri na waimbaji wanaohubiri maneno haya kwamba hakuna aliye mkamilifu duniani, hakuna aliye mtakatifu duniani, wana ajenda gani na shetani baba yao? Wana ajenda gani na shetani baba yao? Wanashindwa kuambia watu njia ya kufikia ukamilifu na utakatifu hapa duniani, ila wanahubiri tu kusema kwamba hakuna aliye mkamilifu duniani au mtakatifu. Wana ajenda gani na baba yao shetani? Maana wamempa nafasi mlango mkubwa sana wa kuwafanya watu makanisani waendelee kutenda dhambi wakijijua kwamba wao sio wakamilifu. Kwa hiyo akitenda dhambi atakuja kutubu mbele za Mungu, na wakose wasiwe na muda wa kuendelea kupigana ili kufikia ukamilifu, ili kufikia utakatifu, waweze kufanana na Kristo. Kama mwimbatenzi mmoja anasema, mwili wangu ufananishwe na kichwa mbinguni. Je, hawa watu wana ajenda gani na baba yao shetani, ambao wanashindwa kukemea hata uovu, wakijua kwamba hakuna aliye mkamilifu? Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema tu, tunaokolewa kwa neema tu. Neema gani pasipo jasho? Hiyo neema ilitolewa tu kae pasipo kutoa jasho. Hawa wana ajenda gani na baba yao shetani? Na ndiyo maana nimesema kwamba ukitaka kuwa mkamilifu au mtakatifu inawezekana, kwa sababu Mithali 16:1, Mithali 16:1, neno la Bwana linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Ukitaka kuwa mkamilifu na mtakatifu inawezekana. Ni juhudi zako na bidii zako kujizii na kujisogeza mbele za Mungu. Lakini wewe ambaye umeishia tu kusema kwamba hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliye mwema, hakuna aliye mtakatifu duniani, na ni kweli hautakuwa mkamilifu mpaka unakufa na jehanamu inakusubiri. Mpendwa, njoo tusome haya maneno ambayo yamekudanganya na umetafsiri vibaya. Tusome haya maneno. Tuanze na kitabu cha Luka. Luka mtakatifu, Luka mtakatifu, Luka mtakatifu sura ile ya 17. Luka mtakatifu 18, sole. Luka mtakatifu 18 mstari wa 18 mpaka wa 22. Neno la Bwana linasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuulisi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Marko 10:17. Marko 10:17 mpaka 21. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuulisi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Nenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Mathayo 19. Mathayo 19 Mathayo 19 mstari wa 16, 19 16 mpaka 20. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yesu akamwambia, ukitaka, sio kwamba Yesu akimtakia, ukitaka kuwa mkamilifu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Ukitaka kuwa mkamilifu, ukitaka kuwa mkamilifu, anampa mwongozo. Ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Wewe unayesema kwamba neema itakuwa inasaidia tu, hakuna aliye mkamilifu. Hakuna aliye mkamilifu. Hata nikijitahidi kuto kutenda dhambi nitatenda tu. Wewe unayejiita hivyo, wakati Biblia inazungumza kabisa, ukitaka kuwa mkamilifu, ukitaka kuwa mtakatifu, kwa kumbe utakatifu inawezekana. Achana na hawa ambao wanasema kwamba sijui hata kama ulikufa na dhambi zako wanakuja kuombea kaburi lako ili uwe mtakatifu. Mpendwa, achana nao. Hao nimeshawafutia kabisa kwenye wazo langu, hao nimewafutia kwa sababu hawajui wanalolifanya. Hawajui, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu, wenyewe hawajui, wanajua utaombewa tu. Achana nao wanaokudanganya. Mimi nakwambia ukitaka kuwa mkamilifu au mtakatifu inawezekana hapa duniani, hapa hapa duniani. Unayetumia neno ili neno Yesu alivyokuwa anasema kwamba kwa nini mnaniita mwema? Hakuna aliye mwema. Ili neno Yesu alikuwa na maana ya kujishusha. Maanake Biblia inasema ajikwezae hushushwa na ajishushaye hukweza. Ya kujishusha, hata kama ukiwa mkamilifu, hata kama ukiwa mtu mtakatifu, lazima uendelee kushuka na kuonekana kwamba sio mtakatifu, na kuonekana kwamba kitu cha utakatifu au ukamilifu si kitu cha kuambatana nacho mbele za Mungu. Lazima uendelee kushuka mbele za Mungu ili aendelee kulitukuza jina lake na kujitukuza kupitia wewe. Ukisema kwamba utakatifu mkamilifu au mtakatifu duniani hayupo, kwa nyimbo zako ambazo unaimba, kwa mahubiri yako ambayo umewahubiria watu, hata wameacha kupambana kushindana na dhambi, hata wameacha hilo la kushindana na dhambi, wameendelea kufanya dhambi wakijua kwamba sio wakamilifu na haiwezekani duniani kuishi maisha ya utakatifu au ya ukamilifu kwa ulivyoaminisha. Mpendwa, najua sababu yako ipo kwa uimbaji wako na mahubiri yako uliohubiri sana na kuaminisha watu vibaya na neno la Mungu tofauti na neno la Mungu linavyosema, sababu yako ipo. Tusome Ayubu 1. Ayubu 1:1. Neno la Bwana linasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu, mkamilifu. Sio kwamba alivyokufa duniani alikuwa mkamilifu, duniani alikuwa mkamilifu. Wewe unayesema kwamba hakuna aliye mtakatifu au mkamilifu duniani, hayo maneno umeyatoa wapi? Na hiyo ni injili gani ulikoitoa? Biblia, maandiko gani ambayo amesema hakuna aliye mkamilifu, tuendelee kutenda dhambi, wakati Biblia inasema wakamilifu wapo? Tusome Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3, neno la Bwana linasema, watakatifu waliopo duniani walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Sio walio mbinguni, watakatifu walioko duniani, watakatifu walioko duniani walio bora, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Unavyosema uwezi ukawa mtakatifu duniani, umelitoa hilo andiko wapi mpendwa? Kwa nini unawaaminisha watu vibaya?
Kwa nini unawaaminisha watu waiendekeze dhambi badala ya kuiogopa na kuikimbia dhambi kama Biblia inavyosema, ikimbieni dhambi, ikimbieni dhambi. Dhambi lazima tuiogope kama ukoma. Kwa nini unaaminisha watu waone kwamba kutenda dhambi ni kitu cha kawaida, wasione kwamba kutenda dhambi ni jambo ambalo ni baya sana mbele za Mungu, tena kwa mtu ambaye ni wa Mungu? Wewe ukiona kwamba ulivyokuwa mwenye dhambi kabla hujaokoka, kuna mambo ulikuwa unayatenda ambayo ni maovu, ambayo ni kinyume na Biblia na Mungu. Baada ya kuokoka ukaona yale mambo huyaachi, unaendelea kuyatenda. Sijui, haijalishi, inawezekana ulisikia mahubiri kutoka kwa watumishi wako wanaosema kwamba hakuna aliye mkamilifu, kwa ukaendekeza, ukaendelea kuyafanya yale uliyokuwa unafanya kabla hujaokoka, ukaendelea kuyafanya. Mpendwa, nakwambia umepotea. Unamsulubisha Yesu Kristo msalabani, unamrudisha mara ya pili, unamrudisha mara ya pili Yesu Kristo msalabani. Mpendwa, acha, kwa sababu Biblia imesema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukiona wewe ambaye ulikuja okoka, baada ya kuokoka umeendelea kuyatenda yale uliyokuwa unayatenda kabla hujaokoka, wewe bado hujaokoka. Ni mpagani kama wapagani wengine, ni mpagani kama wapagani wengine. Ninachokwambia mpendwa, acha kuichezea Injili. Injili ambayo watu wamekatwa vichwa, watu wamechunwa ngozi, wamezimwaga damu zao, wamejizima mbele za Mungu, wamekubali chochote kile kitokee katika miili yao kwa ajili ya kuleta heshima ya jina la Bwana. Wewe unaendelea kumshusha Kristo. Umesababisha mpaka saizi wokovu umeshuka thamani. Umesababisha mpaka sasa hivi hata wapagani wanaona kwamba Ukristo au wokovu ni kitu cha hovyo kabisa, maana hakuna msaada kwa sababu yako. Mpendwa, thawabu ipo, thawabu ipo. Usipokemea watu wako, kama ni mchungaji, kama ni askofu, kama ni nabii, kama ni mtume, usipokemea watu wako waache dhambi, hizo baraka unazowatabiria hazitokuwepo hizo baraka, labda baraka za kuzimu, labda baraka za kishetani, kwa sababu wewe, Biblia inasema kwamba hakuna kitu safi kwa mtu ambaye ni mchafu. Vitu vyote ni safi kwa mtu aliye safi. Kwa hakuna kitu safi kwa mtu ambaye ni mchafu. Kama hajajitakasa uovu wake, unaendelea kumtabiria pokee baraka. Hizo baraka labda za kuzimu, lakini baraka inayotoka kwenye mkono wa Mungu, kwenye kinywa cha Mungu, hiyo baraka hawezi akaipata. Matokeo yake hivyo vitu ulivyomtabiria vitageuka, vitakuwa fimbo kwake, vitakuwa vikimtandika tena vizuri. Mpendwa, acha kuichezea Injili. Injili ni moto, Injili ni upanga. Waambie watu waache dhambi, waambie watu waache uovu wao, wamrejee Mungu, waje mbele zake kwa kulia, waje mbele zake kwa machozi, sio kwa mapozi. Mpendwa, ninakushauri acha watu wa Mungu wakamwabudu Mungu katika mlima ule. Farao, acha kuwashikilia watu wa Mungu, acha kuwashikilia watu wa Mungu. Ninakushauri wewe mtu wa Mungu unayenisikia na unayenitazama, geuka, acha njia zako mbaya. Dini haitakupeleka kokote, dhehebu halitakupeleka kokote. Msalaba tu ndio utakayokuhesabia haki, ukiutafuta na kufuatilia na kushikilia kwa bidii, kwa sababu neno msalaba kwao wanaookolewa, kwao wanaopotea ni upuuzi, ila kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.